Ama tu watu wanadhana hiyo kwa sababu yeye ni bondia nambari uno Tanzania?
Hili la pili ni jibu sahihi kabisa, swala la dhana. Hii ni dhana, ni dhana na ni hisia. Utaratibu wa uandaaji wa mapambano, bondia hachagui mpinzani, ni matchmaker anamfuata bondia kumwambia nataka nikuchezeshe dhidi ya fulani. Wanakubaliana, wanaita purse, wanakubaliana mfuko kwamba ni kiasi gani utanilipa, raundi ngapi, utaratibu utakuwaje, then makubaliano yakipita ana sign. Kwa hiyo akisign maanake ana sign kucheza na mpinzani ambaye ameletewa na promoter. Na kama ana maoni, kwa sababu ni biashara iliyokuwa wazi, bado ni jambo la wazi kwa mabondia wote duniani. Wamekuwa anaweza akasema sawa, mimi nitacheza na huyu lakini lazima afikishe weight fulani, mimi sitaki kucheza weight iliyokuwa hivi. Yes, au bwana tutakuletea Ni dunia nzima.
Ni dunia nzima tu.
Au unampelekea fight, unamwambia bwana wewe unachezaga kilo 72 lakini na mpinzani wa kilo 75, utaweza kupanda weight ucheze na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kusema Hassan Mwakinyo anachagua wapinzani, maana yake basi anajiandalia mwenyewe fight, kitu ambacho hakipo dunia nzima, unless afungue promotion company yake, na bado yeye hawezi kusimama pale kama promoter at the same time akawa ni bondia, at the same time akawa ni matchmaker. Kwa maana yake lazima kuna watu wengine atakaowapa hiyo kazi. Kwa hiyo ni dhana ambayo pengine inaletwa na kuto kufahamu taratibu za uandaaji wa michezo wa ngumi, lakini na pia ndo Hassan Mwakinyo hivyo, yani huo, ndo utamu.
ndo ukubwa